Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Kisukari kinachodumu katika mwili wako kinaweza kikachangia kupata maradhi ya ugonjwa wa moyo. Tutakuja kuongelea ugonjwa wa moyo hapo mbele, tutaona ni namna gani ambavyo hili nalo linaingia kwa namna hiyo. Lakini pia madhara mengine ya muda mrefu ni vidonda kutokupona upesi na hatari ya kukatwa mguu au miguu. Wewe unaweza ukawa na vidonda kama tulivyoongea jana, na vidonda vyako visipone haraka, na mwisho wa siku ukafikia hatua ya kuondolewa aidha mguu, aidha mkono au aina yoyote ya kiungo chako ambacho kimepata athari ya kupata kidonda. Lakini pia madhara ya muda mrefu unaweza ukapata madhara ya kufa ganzi na kupoteza hisia za mikono na miguu, ukapoteza hisia za mikono na miguu. Haya ni maradhi ambayo unaweza ukayapata ya muda mrefu wakati tayari unaugua ugonjwa wa kisukari. Lakini unaweza ukapata tena madhara haya ambayo yanaweza yakaathiri mwili wako kwa muda mrefu, ugonjwa unaoitwa kiharusi. Kama tutapata muda tutakuja kuongelea juu ya ugonjwa huu unaoitwa kiharusi, lakini labda nikugusie kidogo, nisikuache, maana inawezekana tusifike kwenye hayo masomo. Lakini unaweza ukiwa na kisukari unaweza ukapata ugonjwa wa kiharusi. Kwa sababu gani? Tulizungumzia juu ya mwili. Unapokuwa na mwili ambao kilo ama mwili wako unakuwa ni mnene na mafuta yanapojaa ndani ya mwili na hatimaye ukashambuliwa na ugonjwa pia ya kisukari, kuna uwezekano katika mishipa yako ya damu ambayo inasafirisha damu, kama kuna mafuta yaliyoganda yakaingia ndani ya mishipa ya damu na yakaenda kwenye capillaries, yakaenda kwenye mishipa midogo midogo ya mwili, na hatimaye yanapoingia katika mishipa midogo midogo ya mwili yakapenya hadi kufika kwenye mishipa ya kichwa ambayo ni midogo midogo, na hatimaye yale mafuta yakaenda yakaziba kwenye hivyo vimshipa vidogo vidogo, na hatimaye mtu unashangaa anapata maradhi ya paralyze, anapooza, anaweza tu akapooza sehemu moja, kwa sababu tayari kwenye vile vimshipa vidogo vidogo vimefungwa na yale mafuta yaliyokuwa yameganda kwenye mishipa, yakabanduka, yakasafiri na damu, yakafika yakablock vile vimshipa vidogo vidogo, na mwisho wa siku unasikia mtu huyu amepata kiharusi na stroke, anapata hapo anapoteza maisha. Kwa sababu gani? Oksijeni ambayo ingetakiwa isambae ifike kwenye kichwa haifiki, maana tayari vimshipa vile vimezibwazibwa, vilivyozibwa, oksijeni inapotaka kufika sehemu husika haifiki, na unashangaa mtu anapooza na ndiyo kifo chake kinamkuta. Lakini kama nitapata nafasi ya kuongelea ugonjwa wa kiharusi, tutaenda kujifunza zaidi na tutaelewa kumbe kuna haja ya kukata wese lililoko katika mwili wako ama katika mwili wangu, nikaishi kwa mwili wangu ambao ni mzuri, usio na mafuta, kuepukana na ugonjwa huu wa kiharusi ambao leo umeua watu wengi sana. Umeua kwa ghafla tu, unashangaa fulani alikuwa tu tunaongea naye hapa sasa hivi, mara ghafla ameanguka amekufa. Inawezekana ikawa alikuwa ni mnene, inawezekana akawa amepata kiharusi na akapoteza maisha. Uwezekano huo upo. Hatua za kuzuia kisukari, nimalize na hili tuende kwenye somo la leo ambayo nataka tulizungumze. Hatua za kuzuia kisukari. Sikiliza, kula mlo kamili kama nilivyokwisha kufundisha hapo mwanzo. Kula mlo ambao ni kamili. Wewe uliye na matatizo na ambaye hauna matatizo haya, jaribu na zingatia kula vyakula ambavyo viko katika mulo kamili. Nirudie hili jamani, wanakikelelwa mnaonisikiliza, Hapa ninaona watu wanalima aina ya vyakula mbalimbali, mahindi yapo, viazi vipo, kila kitu ninakiona, Mungu amewabariki, mandizi yapo. Kuleni vyakula, kuzingatia milo iliyo kamili, kuepukana na maradhi haya ambayo mwisho yanapoteza ndoto za watu wengi. Watu wanapoteza ndoto zao kwa sababu ya maradhi kama haya. Ni kweli, acha kifo kikukute tu kama kinakuja, lakini sio kije cha namna hiyo. Lingine, zingatia hili. Hatua ingine ya kuzuia kisukari, fanya mazoezi. Hili nimezungumza na kupiga kelele kila wakati, tuache kubweteka ili mili iwe vizuri, mili mafuta yasiwepo ndani ya miili yetu, mili iwe na mwili ambao unastahili kiwango chako. Lazima ukubali kufanya mazoezi ya kila namna. Fanya mazoezi angalau nusu saa, litakusaidia hili. Ipo wakati utatoa ushuhuda, wakati tunapotoa masomo ukatekeleza, ipo siku utasimama na kutoa ushuhuda huu. Lakini jambo lingine, epuka ulaji mbovu au kula kupita kiasi. Nimezungumza hili nikawaambia, wapendwa, wale mnaopenda habari za kunywa pombe, wale mnaopenda kutumia sigara, wale mnaopenda kutumia aina yote ya kilevi, haya mambo yanampeleka mwanadamu katika hatua ya kutokuweza kujikontrol, kujiendesha mwenyewe kwa akili zake, na hatimaye anaendeshwa na pombe, na ana uwezekano wa kula kiwango kikubwa cha chakula, na chakula ambacho ni kibovu, kwa maana ya kwamba hakipo katika makundi yaliyo sahihi. Na mwisho wa siku anasumbuliwa na maradhi haya, maana anakula mlo ambao katika utaratibu, mlo ambao ni mbovu, anakula kupita kiasi kwa sababu anaendeshwa na utumwa wa pombe, utumwa wa madawa ya kulevya, naye anaridhika. Mwisho wa siku anapata matatizo. Lakini jambo lingine katika hatua za kuzuia kisukari, epuka mtindo mbovu wa ulaji. Mtindo mbovu wa ulaji na maisha kwa ujumla. Hapo nyuma nilizungumzia juu ya kuishi mtindo ulio bora wa maisha. Fuatilia habari hizo, na kama unatamani kujua habari ya mtindo ulio mzuri wa maisha, nenda katika Rombo TV, utaona nilifundisha masomo hayo huko nyuma, utaelewa mtindo ulio bora wa utumiaji wa vyakula ni upi, na hatimaye utaweza kupata elimu hii, itakusaidia. Mungu akubariki sana, ambapo nimemaliza hichi kipengele cha kuzungumzia juu ya kisukari. Ninashukuru sana kwa sababu wapo watu ambao wanatoa ushuhuda kwa maelekezo na mafundisho ambayo wanapewa, namna ya kutumia vyakula, namna ya kuishi. Wametoa maushuhuda ya wao kupona kisukari pasipo kutegemea madawa na pasipo kutegemea kuchomwa sindano. Kwa hiyo huu ni ushuhuda wa pekee. Watu wapo kama hao. Fuatilia ulaji ulio bora, utaepukana na maradhi kama haya. Wewe ambaye una ugonjwa huu, fuatilia mambo haya yatakusaidia. Na wewe ambaye hauna pia fuatilia na zingatia ulaji ulio bora kuepukana na ugonjwa huu. Leo nipenda kuzungumzia ugonjwa huu, ugonjwa wa shinikizo kubwa la damu. Ugonjwa wa shinikizo kubwa la damu. Shinikizo kubwa la damu ni hali ya kuwa na mgandamizo mkubwa kuliko kawaida kwenye mishipa ya damu. Shinikizo kubwa la damu huweza kusababisha matatizo mengi ya kiafya. Watu wengi wana shinikizo kubwa la damu bila kujua. Ni kweli kabisa, wapo watu ambao leo wamepatwa na shinikizo kubwa la damu, wamepatwa na presha ya kupanda na presha ya kushuka, na hawajui, hawafahamu, wapo tu wanaishi na hawataki kwenda kufanya uchunguzi. Ngoja nikwambie hili leo, nisikilize vizuri. Yapo mambo ambayo ni ya muhimu kuyafanya kwenye maisha yako, hata kama hauumwi. Nenda kafanye vital sign, kapime vipimo hivi, pima blood pressure, pressure yako ipime, pima ugonjwa wa kisukari, lakini pima mapigo yako ya moyo, pima hata upumuaji wako unaenda vizuri. Hayo ni mambo ambayo hata ukienda tu hayachukui hata dakika 5, ushamaliza. Wewe ukienda utasaidika kujua kwamba uko katika level ambayo ni ya hali ya kawaida au upo katika hali ambayo ni mbaya. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Wapo watu ambao leo wanaumwa na shinikizo kubwa la damu, hajui, na wakati anapoishi nyumbani, akifika hospitalini unakuta mpaka wanagundua ameshapoteza maisha.
Wapo watu ambao wanaumwa na kisukari ambao wanajitibu tu huko nyumbani na madawa ya kienyeji na madawa mengine, hawajui kwamba ni maradhi gani yanayowasumbua, na wamediriki kufika hatua kusema ya kwamba oh, sisi tumelogwa tu, mbona nimeanza kuvimba miguu, haka ni kauchawi. Hapana, sio uchawi. Nenda kafanye vipimo mbalimbali ili uweze kuangalia mwili wako. Vipimo kama hivyo havina shida, kapime, kachunguze ili kuepukana na vifo ambavyo ni vya haraka tu, vifo ambavyo vingeweza kuzuilika kwa kuiangalia afya yako. Lakini zipo sababu za kupata shinikizo kubwa la damu. Mpaka sasa sababu hasa ya shinikizo kubwa la damu kwa asilimia kubwa hazijajulikana, lakini kuna mambo mengi yanayochangia mtu kupata shinikizo kubwa la damu. Mambo hayo yako mengi sana yanayochangia wewe kupata shinikizo kubwa la damu, au mimi nisipoyazingatia nikaweza kupata shinikizo kubwa la damu. Na jambo la kwanza ni hili: ulaji wa vyakula vyenye mafuta mengi, hasa yenye asili ya wanyama, pamoja na ulaji wa vyakula vyenye chumvi nyingi. Niseme tu kwa ufupi, acha chakula chenye chumvi nyingi, kula chakula ambacho kina chumvi kiasi chake, lakini pia tumia kiwango kidogo cha mafuta ili uweze kusaidika katika maisha yako, kuboresha mwili wako na kufanya mwili wako kukua katika hali iliyo bora, kwa sababu utakavyoendekeza vitu hivi utapata matatizo. Hasa epukana na vitu vyenye mafuta. Mafuta yamejaa kwenye miili ya wanadamu, na mwisho wa siku wanapata ugonjwa wa kiharusi, wanapata stroke, watu wanakufa. Mishipa yao ya ufahamu na mishipa ya kichwa inazibwa na haya mafuta. Mwisho unashangaa mtu amepata tu stroke, amekaa na kutazama, hata haongei. Kwa sababu gani? Ugonjwa huu umemtafuna. Ndio maana niko hapa nikwambie jambo hili mpendwa unanisikiliza. Lakini sababu nyingine ya kupata shinikizo kubwa la damu, jambo la pili ni kutokufanya mazoezi. Fanya mazoezi, mwili wako urudi katika hali iliyo ya kawaida ili uweze kujengeka vizuri, kuepukana na mafuta kukaa kwenye mwili wako, kuepukana na maradhi mengine ambayo yangekuandama kwa sababu tu hautumii vizuri jukumu la kufanya mazoezi kwenye mwili wako. Lakini pia tutambue hili. Jambo lingine linaloweza kufanya wewe kupata shinikizo kubwa la damu ni pamoja na umri wako kuwa mkubwa zaidi ya miaka 40. Una uwezekano wa kupata shinikizo kubwa la damu. Kwa hiyo jambo la kuzingatia ni lipi? Wewe unapojua uko katika umri huo, unaenda huko, jaribu sana kuishi na hizo nyakati za hiyo miaka yako. Epukana na ulaji ulio mbovu, epukana na vitu vyenye sukari, epukana na vitu vyenye chumvi, epukana na mawazo, epukana na stress mbalimbali. Jaribu kuishi katika standard form ya kuishi maisha ambayo ni mazuri, maisha ya amani, maisha ambayo wewe kila wakati ni furaha. Ni kweli stress zinakuja tu zenyewe, lakini kubali kuishi maisha ya kuepuka hayo matatizo, utasaidika. Maana kumbe inajulikana kwamba watu wenye miaka kuanzia 40 na kuendelea wana uwezekano sana wa kupata tatizo hili la shinikizo kubwa la damu. Lakini usishangae kuona hata watu wenye miaka 20, miaka 22 kwenda juu, miaka 10 na kitu bado wana magonjwa haya. Ni kwa sababu ya matumizi mabaya ya vyakula ambavyo leo watu wanatumia. Unaweza ukamkuta mtu ni kijana mdogo miaka 20, lakini mwili aliyoko nao si wa kawaida. Mtu ana uwezekano wa kuwa na miaka 100, lakini ukiangalia, I mean kuwa na kilo 100, lakini ukimtazama ni mdogo sana, hata endani na hilo umbo lake. Na mwisho wa siku anapata na matatizo, anapata na haya magonjwa ambayo tunayazungumza. Kwa lazima uzingatie kula vizuri, fanya mazoezi na ukiwa na umri uepukana na hayo mambo. Lakini sikiliza, uzito uliozidi kupita kiasi unaweza ukachangia wewe pia katika swala la kupata shinikizo kubwa la damu. Ndio maana tunapiga vita utumiaji ulio mbovu wa vyakula na kutumia vyakula vya asili ya nyama ambavyo vina mafuta mengi, na mwisho wa siku vinaufanya mwili wako kuwa katika hali Ambayo ni mbaya na unakuwa na uzito ambao umepitiliza, mwisho wa siku unashambuliwa na maradhi ya presha na kisukari, kwa sababu wewe umebugia vitu ambavyo si kawaida ya mwanadamu kutumia hivyo vitu. Lakini pia jambo lingine linaloweza likachangia kupata shinikizo kubwa la damu ni unywaji wa pombe na uvutaji wa sigara. Hili wapendwa, nitaliongea mpaka mwisho. Wewe utakapokuwa mlevi, utakapokubali kunywa pombe sawa, utakapokubali kuendelea na sigara zako sawa, utakapokubali kuendelea na madawa ya kulevya sawa, wewe endelea nayo tu, lakini mwisho wa siku unatengeneza matatizo na magonjwa ambayo wewe ukiwa nayo kama ni kijana leo, hautaweza ukaiendesha familia yako baadaye, hautaweza kuisaidia jamii inayokuzunguka, maana baadaye utashambuliwa na haya maradhi na mwisho wa siku utakaa hapo ndani utauguzwa badala ya kuisaidia familia yako. Sasa lisikie hili vizuri ili uachane na haya mambo. Lakini jambo lingine, ugonjwa wa kisukari pamoja na kuwa na msongo wa mawazo unaweza ukachangia kwa asilimia kubwa katika hali ya kupata ugonjwa huu wa shinikizo kubwa la damu. Nimezungumzia habari ya ugonjwa wa kisukari hapo nyuma, ndio maana ninakwenda hatua kwa hatua ili uone urafiki ulio karibu, urafiki uliopo karibu katika ugonjwa wa kisukari na ugonjwa wa shinikizo kubwa la damu ama pressure. Kwa hiyo utakapokuwa na ugonjwa wa kisukari, nisikilize vizuri, mtu ambaye una ugonjwa wa kisukari, epukana na mawazo, epukana na matatizo mengine, maana ukishakuwa na ugonjwa wa kisukari ni rahisi sana kupata ugonjwa wa shinikizo kubwa la damu, maana hawa ni marafiki. Ndio maana nakuletea habari hizi ili ufahamu, na unapofahamu uweze kuishi katika maisha ambayo ni mwenendo mzuri wa lishe zilizo bora katika maisha yako, na unapoendelea na hiyo hali itakusaidia wewe kuishi vizuri. Lakini sikiliza hili, dalili za shinikizo kubwa la damu. Unaweza ukawa unahisi kizunguzungu, kichwa kinauma, tena ni mara kwa mara, unashangaa tu kichwa kinagonga mara kwa mara, wewe unasikia kizunguzungu, lakini pia unatokwa na damu puani, moyo unakwenda spidi, yani kusikia mapigo ya moyo kwa kasi wakati mtu amepumzika. Wewe umepumzika tu, lakini unaposikiliza moyo wako mapigo yake si ya kawaida, yanaenda spidi. Na ukiangalia katika namna ya kutafuta pulse rate, mapigo haya ya moyo, tukiangalia kwa watu wazima, nizungumze tu kwa watu wazima, ukiangalia normal range ni kuanzia mapigo ni kuanzia 60 mpaka 100, ndio normal ya mtu mzima, kiasi cha mtu mzima ambaye unaweza ukaangalia mapigo yake ya moyo pulse rate 60, kuanzia 60 mpaka 100. Ina maana ikifika 100 na kupanda juu zaidi, tayari ugundue ya kwamba mapigo yako ya moyo hayako sahihi. Lakini sikiliza, ukiona mapigo yako ya moyo yako kiwango hapo 60, ukishuka chini huko unaona tayari kumbe mapigo yangu ya moyo hayako katika hali ambayo ni normal range. Ndio maana tunazungumza haya ili uweze kuyaelewa. Wakati mwingine watu wanapatwa na hizi dalili, anasikia mapigo ya moyo yanaenda spidi sana, anasikia kizunguzungu, anatokwa na damu puani, lakini kichwa kinauma mara kwa mara, naye anaendelea kubaki nyumbani akisema nimelogwa na mtu fulani, fulani kaniangalia kwa jicho la upande upande, fulani kaniangalia kwa jicho la urembo urembo. Nani kakwambia? Nenda hospitali kapime. Kuna uwezekano wa kugundulika ya kwamba una tatizo la shinikizo kubwa la damu. Kwa hiyo ukapata suluhisho kwa ushauri utakaopewa. Lakini hapo hapo unaweza ukasikia uchovu wa mara kwa mara. Wewe umekaa tu unahisi uchovu, haujafanya kazi, mwili umechoka, haujafanya shughuli yoyote, mwili umechoka. Tayari unapoziona hizi dalili unagundua kabisa ya kwamba hii sio dalili nzuri, sio dalili nzuri. Inanipasa mimi hapa niende katika kituo chochote kile cha afya ama kwa wataalamu wa afya nipate ushauri ili kuepukana nayo, maana ushauri ni bora sana kuliko tiba. Ukisubiri tiba umefikia pabaya, lakini unapopata ushauri mapema, maana ukigundulika na hizi dalili utakuja nitakushauri Achana na vitu hivi, kaa hivi, ishi hivi, ishi hivi, utaepukana navyo. Lakini ukiendelea kukaa nayo hapo, mwisho wa siku yanakuzidi, yakikuzidi, mwisho wa siku tutakupeleka hospitalini, mwisho wa siku tutakuja, tutaanza kuimba ule wimbo parapanda ya mwana. Usitake kufikia huko. Ndio maana niko hapa mwana Kikelelwa, unanisikiliza. Sikia habari hizi uweze kuachana na mambo hayo ya utumiaji mbaya wa vyakula. Lakini pia tujifunze hili. Ukijigundua kwamba una tatizo hili, utafanyeje? Utaishije? Jinsi gani ya kuishi na shinikizo kubwa la damu? Ni kweli sasa nimefikia hatua ya miaka 40, 50 kwenda mbele, nimekutwa na tatizo kama hilo. Maana ni kweli umri wakati unapoendelea kuna uwezekano mkubwa wa kupata matatizo haya. Sasa nimepata, nifanyeje? Nimekuja hapa kukupa suluhisho. Wewe ambaye tayari una tatizo hilo, nisikilize vizuri hapa katika hii point, jinsi ya kuishi na shinikizo kubwa la damu. Mtu anapokuwa na shinikizo kubwa la damu anapaswa kupima shinikizo mara kwa mara na kufuatilia kwa umakini maelezo na ushauri kutoka kwa watoa huduma za afya. Rafiki, nisikilize sana. Wakati utakapoenda hospitalini au wakati utakapogundulika ya kwamba wewe ni mgonjwa wa ugonjwa wa shinikizo kubwa la damu, pressure, nisikilize, kuwa na tabia ya kwenda kupima mara kwa mara hii pressure yako ili uweze kusaidikika. Usisubiri mpaka umezidiwa, ukifikishwa pale imepanda iko 200 na kitu, wewe unakata moto. Watu ukienda kule wanakutafutia hali yako ya pressure, na tunaelewa kabisa ya kwamba katika pressure tunaelewa kuna kitu ambacho kitaalamu tunaita systolic na diastolic. Tuna kiwango cha juu cha pressure na tuna kiwango cha chini. Systolic kwa maana ya kwamba ni cha juu na diastolic kwa maana ya kwamba ni ya chini. Unapokuwa na pressure ya kupanda kwanza huwa normal range yake inakuwa ni 90, kama si 90 ni 60 kwenda mpaka katika kiwango cha 140 au 145. Hiyo ni normal range. Unaweza ukacheza katika kiwango ya ni 60, kiwango cha kuanzia 60 ukapiga 110, ukapiga 70 kwa 120, ukapiga 80 kwa 130. Hizo zote ni normal range za blood pressure. Unapokuwa nazo hizo ni lazima ugundue normal range yako, kwa sababu pia leo kulingana na utumiaji wa vyakula ambavyo tunakula watu, pamoja na kuishi kwa hiyo normal range, hicho kiwango cha hiyo blood pressure, watu wengi leo wanakuwa na ile normal range, lakini bado tunaona wanaumwa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tumeingia katika matumizi ya vyakula ambayo ni mabovu, tumeingia katika ulaji ambao ni mbovu, na mwisho wa siku tunashambuliwa na maradhi sana. Unaweza kukuta mtu yuko na pressure ya 70 ikiwa kwenye 120 anakuambia alo, mimi hapo ikifika ninaumwa, mpaka ipande pande ifike 130 hapo, au ipande pande ifike 140. Kwa hiyo huyu anagundua tatizo lake kwa sababu amekuwa na tabia ya kwenda kupima pima na kujua kiwango chake ni kipi. Kwa hiyo anapoona hali imefika hapo, anawaambia kabisa wauguzi na madaktari ya kwamba mimi kiukweli, kulingana na namna nilivyofanya research, uchunguzi wa presha yangu, mimi nikiwa kwenye kiwango hiki ndipo ninapokuwa nomo, nikiwa hapa siko nomo. Kwa hiyo nitibuni tu kama mgonjwa wa tatizo hilo, kwa sababu nishagundua tabia ya presha yangu inakaaje. Kwa hiyo kuwa na tabia ya kupima pima. Lakini pia jinsi ya kuishi na shinikizo kubwa la damu ni ipi? Pia hatua nyingine ni kujizoesha mtindo bora wa maisha, hususan katika kufuatilia kanuni za ulaji bora. Hili ndilo nililolianza kabisa tangu nije hapa Kikelelwa, nikaanza na kufundisha habari ya lishe, habari ya kuishi katika mtindo ulio bora wa maisha, kwa sababu nilijua tutakapokuja kuongelea haya maradhi yanasababishwa kwa kiwango fulani na utumiaji wa vyakula vyetu. Kwa hiyo rekebisha matumizi ya ulaji wako, zingatia ulaji ulio bora katika maisha yako kuepukana na tatizo hilo.
Nisikilize sana rafiki unayenisikiliza, ni bora kuzingatia ulaji ulio bora ya kupate, lakini sio ya kupate kwa sababu umekuwa mzembe katika utumiaji wa vyakula. Hebu isikieni hii sauti, ili hata ninapoondoka niseme ya kwamba niliacha elimu maeneo haya. Msije mkasema mnaangamia hamkusikia. Sikieni enyi watu wa Kikelelwa, mkapate kubadilika. Na wale mnaoishi katika maradhi haya, sikilizeni habari za maonyo hayo, mkaweze kuishi kwayo, ili tuepuke hata vifo vinavyosababishwa na maradhi ya shinikizo kubwa la damu, ambalo leo hata ukienda ukifanya uchunguzi au ukatafuta statistiki ya watu wanaoangamia kwa blood pressure ni wengi pia leo. Ni wengi. Ninapokwenda kumalizia, yapo madhara ya shinikizo kubwa la damu. Dhara la kwanza kabisa, shinikizo kubwa la damu huleta madhara mbalimbali yakiwemo maradhi ya moyo. Nina imani kama Mungu akipenda, kesho ndio tutaongelea ugonjwa wa moyo, maradhi ya moyo I mean. Maana yako mengi, lakini tutaangalia yale ambayo yanasababishwa sana na utumiaji wa vyakula vyetu na mtindo wa kuishi. Lakini pia unaweza ukapata maradhi ya figo, yanaweza yakawepo. Tukipata muda tutaongelea pia habari ya magonjwa haya ya figo. Lakini pia habari ya shinikizo kubwa la damu, madhara yake ni kupata kisukari. Utakapopata shinikizo kubwa la damu, una uwezekano wa wewe pia kuwa mpenzi wa kupatwa na ugonjwa wa kisukari. Ndio maana tupo kukuambia hizi habari, uepukane na kisukari, uepukane na pressure. Maana ukipata pressure kuna uwezekano wa kupata kisukari, lakini ukipata kisukari una uwezekano wa kuishi na pressure. Wapo watu wanaoumwa hapa nayo magonjwa, waulize, akikwambia na kisukari atakwambia na pressure ni rafiki yangu ni naye, akikwambia nina pressure atakwambia na kisukari ni ndugu yangu, nimevizoea, ninakunywa madawa, nimekunywa ya kutosha, nimekunywa kibao mpaka nimeyachoka. Lakini pia ukiwa na shinikizo kubwa la damu unaweza ukapata ugonjwa wa kiharusi ambao nimeuzungumzia hapo nyuma kidogo, nimeuzungumzia, na Mungu akisaidia tunaweza tukafika hadi tukayagusia haya ya kwamba ugonjwa wa kiharusi ni kivipi. Nikiwa na pressure ninaweza nikapata habari ya ugonjwa huu wa kiharusi. Ewe mwana Kikelelwa, zingatia haya. Ulaji ulio bora ni wa muhimu kwa mwanadamu. Kuzingatia mlo ulio bora ni wa muhimu kwa mwanadamu ili uweze kuepukana na maradhi haya. Utakapoishi hivi litakusaidia mno. Halikusaidia wewe peke yako, litasaidia familia yako, litasaidia watoto wako, litasaidia ndugu zako, litasaidia jamii iliyokuzunguka, utaielimisha, na mwisho wa siku tutaepukana na vifo vya kisukari, tutaepukana na vifo vingine vya shinikizo kubwa la damu na maradhi mengine ambayo tutakwenda kuyaongelea hapo. Mpaka hii wiki inaisha, lazima tuyaelewe kwa kiasi fulani, tuachane nayo. Hata watu walioko hospitalini wamechoka na vifo vya namna hiyo. Ndio maana tuko kuwaelimisha habari hizi. Ndio maana tuko hapa kuelewesha ili muweze kuishi katika maisha ambayo ni mazuri. Tuachane na mtindo ulio mbovu wa maisha. Mungu akubariki sana ulioko kule nyumbani unayenisikiliza. Mungu akubariki sana ulioko hapa kwenye mikutano unanisikiliza. Lakini Mungu akubariki unayepita njiani lakini huku unatega sikio lako nao unasikiliza. Mungu akubariki sana, na wote tukaishi katika maisha ambayo ni mazuri ya mtindo ulio bora wa maisha, kuepukana na maradhi haya. Kesho tutazungumza juu ya maradhi ya moyo. Mungu awabariki sana pale ulipo, tuweze kufumba macho yetu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, rafiki yetu mpendwa wetu, lakini tabibu yetu mkuu katika maisha yetu, katika masaa haya ya jioni, wana na binti zako tumeisikia sauti yako kupitia somo hili la afya. Bado unaturudisha katika bustani ya Edeni. Wewe uliwapa wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva, uliwapatia kula matunda, uliwapatia kula mboga mboga, uliwapatia matumizi ya ulaji ulio bora, na leo umetukumbusha kurudi Edeni kwa mara nyingine. Tunakusihi sana, kwa sababu kiukweli kibinadamu hatuwezi, Lakini kwa kupitia njia ya Roho Mtakatifu, ukiwa unaendelea kumwaga katika maisha yetu atuelekeze. Ninakusihi sana, Muumba wa mbingu na nchi, Muumba wa mwanadamu, zungumza nasi, katuelimishe, katuelekeze, katufanye tuwe na vichwa vyepesi vya kuelewa, tupe na mioyo ya kubadilika. Mioyo yetu iliyo migumu wewe kaifanye ikawe mirahisi, tukaachane na mapombe, tukaachane na masigara, tukaachane na madawa ya kulevya, tukaachane na mtindo mbovu wa maisha, ili tukaishi katika mtindo ulio bora wa maisha, na hatimaye miili yetu ambayo ni hekalu la Roho Mtakatifu ikawe ni mizuri, na tukakutumikie vyema mpaka pale utakaporudi mara ya pili. Ninaomba nikiamini ni kupitia jina lako takatifu, jina la Yesu Kristo. Amina.
Pandana ya makelele, Yesu aja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yu aja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu